Kwa sababu ukweli unapitia changamoto. Badilika, muombe Mungu aweze kutubadilisha. Nataka nisome dondoo ya mwisho ya kitabu cha Dhiki Kuu, ukurasa wa 51. Dhiki Kuu ni kitabu ambacho kimekusanya dondoo zote za roho ya unabii cha Ellen White. Ukurasa wa 51 kwenye kichwa kinachosema Je, ushirika wa kanisa letu lote, je, ushirika wa kanisa letu lote umewahi kuwa wa Wakristo waaminifu wa muda wote? Anasema paragrafu ya 3, katika njozi ya mwisho niliyopewa nilionyeshwa ukweli unaoshangaza sana. Ni sehemu ndogo tu ya wale wanaokiri kuamini kweli sasa ambao watatakaswa kwayo na kuokolewa. Ni sehemu ndogo sana katika maono haya nabii aliyoyaona, ni kwamba ni sehemu ndogo sana katika hawa watu wengi walioamini ukweli, ni sehemu ndogo sana watakaookolewa kwa hiyo kweli. Na ndiyo maana tunakuwa na ibada za watu wachache, hasa za katikati ya juma na kufungua Sabato na kufunga Sabato. Ni kwa sababu kuna watu wachache wataokolewa, na ni kwa sababu wengi wamepokea ukweli lakini hawauishi jinsi unavyotaka. Hawataki kuuonyesha katika njia sahihi, hawataki kuingia katika changamoto na huo ukweli. Omba sana usiwe ni miongoni mwa hao wachache. Mwisho anasema ni maelezo mazito sana ninayoyatoa kwa kanisa. Naomba uwe makini, kanisa ni mimi na wewe. Ni maelezo mazito sana ninayotoa kwa kanisa kwamba hakuna hata mmoja katika watu 20 ambao majina yao yameandikwa katika vitabu vya kanisa aliye tayari kuifunga historia yake ya duniani. Nao kwa kweli watakuwa kama wasio na Mungu wala tumaini duniani, kama vile alivyo mwenye dhambi wa kawaida. Ni hatari sana. Katika watu 20 anasema ukweli kabisa mzito, maneno haya mazito. Katika watu 20 hakuna hata mmoja. Tumekuwa kama wenye dhambi wa kawaida ambao hata hawakuwahi kuijua Sabato, ambao hata hawakuwahi kujua ukweli kuhusu Mungu. Tumefananishwa hivyo